Kwa matokeo.
Asante sana.
Sawa, unajisikiaje?
Vibaya sana.
Kwa nini?
Nilijiandaa kwa ajili ya kupokea ushindi, kwa kweli nimejisikia vibaya sana. Yaani binafsi naumia mno mno mno.
Lakini mlionekana mpo vizuri kipindi cha kwanza, mmekamia mechi. Nini kilitokea?
Shida ilikuwa ya kwenye hesabu, kidogo tuliferi kwenye hesabu. Kocha akafanya hesabu ambazo kila mara kwa mara zikafanya sisi kuingia mchezoni tukapaniki. Pia waamuzi nao naona kama jinsi ilivyokuwa wanachezesha mpira kama sio mara ya kwanza, yani wamecheza kimistake sana.
Kwa hiyo namlalamikia mwamuzi?
Hapana, sio mwamuzi, ni wachezaji wetu tu wanashindwa kujielewa.
Unajisikiaje leo Fiston katetema tena mara ya pili?
Yani kwa kweli ni vibaya mno, ni aibu mno.
Kwa nini?
Sielewi kwanza naenda kuongea nini.
Yanga anashindaje uwanja wa kwenu?
Yani hii ni aibu kwa kweli, kwa sababu sasa hivi ni mara ya pili mfululizo tunacheza nao nyumbani wanatufunga. Kwa kweli ni aibu kubwa, na hii aibu tuelewe tutaifuta vipi?
Mchezo mjao mnakuja kucheza na Polisi Tanzania. Unahisi labda mtajipangaje kwa sababu mechi hii tayari mmeshapoteza?
Tutajipanga vizuri kwa sababu kwa sasa hivi hakuna tunachokigombania kwa sasa. Kwa sasa hamna tunachokigombania. Kwa
Top 4, top 4.
Top 4 naye hatugombani kwa kweli sidhani. Yaani kwa hii timu yetu tunapocheza hivi sidhani kwa kweli, sitaki kujipa moyo ila kwa kweli hamna.
Pole sana.
Asante sana.